Sawa, tumalize na hili labda. Sasa hivi kumekuwa na sintofahamu, yameibuka mambo kadha wa kadha kuhusiana na ufungaji bora wa kiatu cha Ligi Kuu Tanzania Bara katika michuano hii ya kombe la NBC Premier League kati ya Saido Ntibazonkiza pamoja na Fiston Kalala Mayele. Mayele alikuwa na magoli 16, Saido Ntibazonkiza alikuwa na magoli 10. Mechi ya juzi dhidi ya Simba pamoja na Polisi Tanzania, Saido Ntibazonkiza ameshinda magoli 5 kwa upande wake na kufikisha idadi ya magoli 15 katika msimamo wa wafungaji bora. Amemshinda goli moja tu Fiston Kalala Mayele. Kesho wanaingia dimbani Simba dhidi ya Coastal Union kutoka Tanga na Dar es Salaam Young African anacheza na Tanzania Prison katika uwanja wa Sokoine pale mkoani Mbeya. Unadhani kiatu cha dhahabu kwa watu hawa wawili kati ya Saido Ntibazonkiza pamoja na Fiston Kalala Mayele Terminator? Najua wewe ni mwananchi, unaiona hii chachu ya kugombea hichi kiatu kinaenda wapi labda?
Nataka niongelee kimchezo. Nisiongelee kishabiki, nataka niongelee kimichezo. Fiston Kalala Mayele ni mfungaji. Ukitaka kujua kama ni mfungaji, huu msimu wa pili ana 10 plus goli. Manake huyu ni mfungaji. Mpaka sasa amekuwa na magoli 16. Fiston Kalala Mayele anasema kwanza nashukuru timu yangu kupata ubingwa. Awadi ni matokeo tu. Zawadi ya kuitwa mfungaji bora, zawadi ya kuitwa mchezaji bora, zawadi ya kuitwa golikipa bora ni matokeo tu yanakuja, hususan katika zawadi ya ufungaji bora. Kwanza tunashukuru Fiston Mayele ametoa mchango wa asilimia isiyopungua 80 na kitu mpaka timu yetu imepata ubingwa. Tuje kwa Saido Ntibazonkiza, alikuwa na goli 10. Juzi amecheza na Polisi Tanzania, ameweza kuscore goli 5 peke yake. Hongera yake, hongera yake. Ingawa in general unaweza kuona yale magoli yalikuwa ni magoli mepesi sana.
Wamenunua mechi ya?
Hapana, hawajanunua mechi, yalikuwa ni magoli mepesi sana. Modern football ya sasa hivi, mambo ya kufungana magoli 5 yameshapitwa na wakati.
Kivipi? Si mfumo tu.
Ni mfumo tu sasa hivi, sasa hivi umefungwa goli nyingi ni goli 2, goli 3. Timu ya Polisi Tanzania ilikuwa inahitaji matokeo, ijiangalie, labda inaweza ikacheza hata playoff. Inakwenda kuruhusu magoli 6 mechi moja. Inakwenda kuruhusu magoli 6. Kama uliangalia mtangazaji ile mechi, angalia goli la 4 ama goli la 5 la Saido Ntibazonkiza. Ndio unaweza kujua kwamba ilikuwa kama ni mkakati fulani vile. Ili mradi Saido aweze kupata magoli mengi zaidi. Lakini bado haijaisha mpaka ifike mwisho. Iko mechi moja ya mwisho ambayo tunategemea kesho itachezwa. Mwananchi da Young African, mabingwa wa kihistoria, kesho wanacheza na Tanzania Prison, wajela jela. Hawa wenzetu ambao sasa hivi palipobakia sasa hivi ni kutafuta kombe la ufungaji bora. Ndio kombe walobakisha hilo la ufungaji bora. Wanacheza kesho na Coastal Union wakiwa nyumbani hapa, sisi tukiwa tuko aware. Sasa hatujajua program za Nasreddine Nabi ni nini. Kesho huenda akamtumia Fiston Mayele au asimtumie. Endapo asipomtumia, Saido Ntibazonkiza akiweza kuscore magoli zaidi ya mawili akiwa top scorer is okay, ndio itakuwa ndo awadi yake ya msimu huu, kwa sababu ndugu zetu hawana chochote kile walichoambulia kwa msimu huu. Waache wachukue lile, inawezekana tunzo ya Saido ikawa ndio kombe lao kwa mwaka huu. Kwa hiyo sisi Mayele, kwanza Mayele ni mfungaji bora wa Afrika. Ni mfungaji bora wa Afrika. Ina maana tayari Afrika nzima inamjua. Saido kesho hata akifunga magoli 7 tena, Afrika gani itakuwa inamjua zaidi ya Tanzania?
Ameweka historia.
Sawa, ameweka historia, lakini historia hii si iko ndani ya nchi tu hapa hapa. Kwa hiyo sisi tunazungumzia masuala ya Afrika kwa ujumla. Sasa hivi mpira wetu unakwenda mbali. Sasa Mayele iko ndani ya Afrika, amekuwa mfungaji bora. Na hiyo imejumlishwa kuanzia alivyoingia hatua makundi. Vipi angeanza kujumlishwa magoli yake kuanzia toka hatua za awali? Kuna watu hapa akawapiga 4-4 hapa. Kuna watu kawapiga hat-trick hapa mechi mbili hapa. Manake zile magoli yote yale kama angejumlishwa mpaka sasa hizi Mayele naona angekuwa ana magoli hata zaidi ya 30 na au 20 plus huko. Kwa hiyo hatuna shaka kuhusu hilo, ingawa kwa sababu hizi zinaonekana kwamba inakwenda kwa sasa inakuwa kama ni mipango sasa. Nikurudishe nyuma mtangazaji, mwaka jana Fiston Mayele alikuwa na magoli 16. George Mpole alikuwa na magoli 16. Ndugu zetu wa upande wa pili baada ya kuona hali ishakuwa mbaya, Kwa nini Mayele achukue? Huku wenzetu hawa ambao wanagombania sasa hivi tunzo ya nani ya ufungaji bora, ndo kombe lao wanaligombea ili sasa hivi. Wakaona hapana. Wakatumezesha ujinga, mimi nauita ujinga, wakatumezesha ujinga eti kwamba lazima tupiganie mfungaji bora awe mzawa. Mechi na Coastal Union. Na Simba ana bahati, mwaka jana amaliza na Coastal Union na mwaka huu anamaliza na Coastal Union. Mechi na Coastal Union, ingawa mwaka jana alimalizia ugenini. Dakika ya 76, tangazaji hiyo mpaka kesho naikumbuka. George Mpole. Ilikuwa ni Geita na Coast, samahani kidogo. Geita na Coast, George Mpole ametengewa ule mpira, hajaupiga. Musa Mbisa ameshalala golini. Kwa hiyo George Mpole ule mpira kama ameugusa tu unakwenda unaingia kambani. Fiston Kalala Mayele anahangaika uwanja mzima, anafunga goli linaambiwa offside. Anafunga goli la pili linaambiwa offside. Wakati huo refari kila saa simu yake anazungumza hivi. Hatutaki kusema kwamba alikuwa anazungumza kuuliza huko George Mpole ni nini au ni vipi, lakini haijaisha mpaka iishe. Fiston Kalala Mayele ameshakuwa mfungaji bora wa Afrika, ameshakuwa na 10 plus goli mwaka wa pili mfululizo. Ni dhahiri huyu ameonyesha ni mchezaji mwenye kiwango kikubwa, huyu ni mchezaji mwenye uwezo mzuri. Kwa hiyo Saido Ntibazonkiza kesho hata afunge magoli 5, hata afunge magoli 6, awe ni mfungaji bora, itakuwa ni vizuri kwa upande wao, kwa sababu inawezekana ile ndio ikawa ndo kombe lao katika msimu huu. Sisi tuna mfungaji bora wa Afrika bwana. Huku kuna ligi ya ndani huku amejidhihirisha kwamba yeye ni mfungaji. Hatuna shaka kuhusu hilo. Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele. Maana yake Terminator. Anapotajwa huyo ni lazima watu wastuke. Anapotajwa lazima watu wastuke. Ni mfungaji, analijua goli. Kwa sababu mtangazaji, unapopata mshambuliaji misimu miwili back to back anakuwa na 10 plus goli. Mambo haya duniani anaweza Haaland tu peke yake, hakuna mwingine anaweza Haaland sana wakati huo wa enzi za kina Lionel Messi, Cristiano Ronaldo. Yani anakuwekea kabisa kwamba ninakuwa na goli 10 plus na kuendelea. Huyo ndiyo mshambuliaji. Ufungaji bora utakuja tu. Kama unaangalia angalia michezo mingine, angalia mchezo wa ngumi. Mchezo wa ngumi inaanzia raundi ya kwanza, inaanzia raundi ya pili, raundi ya tatu, au nikurudishe pambano moja tu, Tony Rashid na Kabonga wa South Africa yule. Kuanzia raundi ya kwanza mpaka ya 12 sekunde ya 7, Tony Rashid alikuwa katika makaratasi anaongoza kuna kipointi. Kufika dakika ama sekunde ya 8 au ya 9, Tony Rashid alikutana na ambakati moja ikamlalisha chini. Akahesabiwa bado sekunde 3, akaamka pale, lakini ameamka na wenge. Hatimaye anapigwa ngumi nyingine 3, anarudi chini. Kwa hiyo automatically KO ile nimekurudisha kule, yani ujue KO inakuja. Kwa hiyo huku kuna zawadi ya ufungaji bora miwili mfululizo back to back, goli 16 kwenda mbele. Na bado kuna mechi nyingine. Hivi kwa mfano mechi ya juzi na yeye angechezeshwa ingekuwaje? Kwa sababu hakuchezwa, na ili raha ya ushindani wote muwe uwanjani. Fiston Kalala Mayele amepumzika baada ya kula chakula kwa mama, amepumzika. Saido ameenda kutoa jasho lake jingi sana kule. Vipi wote angekuwa wako uwanjani? Kwa hiyo hata uongozi, kocha na management yote ya Yanga hatupo sasa hivi kufikiria kuna ufungaji bora. Sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata kombe. Forecast yetu yote ipo sasa hivi tarehe 12 finali. Kwa hiyo hata Mayele yawezekana kesho tukamtumia hata dakika 5 tu kumpasha moto tu kwa ajili ya finali. Kwa hiyo kuna tunzo ya ufungaji bora hatuna shaka, sio Saido tu, hata kama kuna yoyote ataweza kufikia magoli ya Mayele afikie. Mayele amejidhihirisha na ameonyesha uwezo wake kwetu. Ndiyo.
Sawa, nilikuwa nazungumza na mwanachama wa klabu ya Dar es Salaam Young African, ndugu hapa. Ni yale ambayo tulikuwa tunazungumza hapa. Amesema kwamba yeye hana shaka na kiwango cha Fiston Kalala Mayele. Wao wana imani kwamba Fiston Kalala Mayele ni mfungaji bora wa muda wote. Mimi naitwa Mpekuzi.com na hapa nilikuwa nazungumza na mwanachama wa klabu ya Dar es Salaam Young African.